Haraka haraka, jana wakati tuko kwenye shughuli za kazi, kuna taarifa niliona kupitia hapa Mpenja TV ambayo meneja habari na mawasiliano wa Simba alieleza kwamba kwenye siku ya Simba Day ambayo ni kwenye shughuli kwenye sherehe zao, Jonas Gerard watamualika hata kama akiwa na jezi ya timu yoyote ambayo yeye amepata kazi huko. Yani kwa mfano Jonas ameajiriwa na Young Africans kwa sasa. Ikatakiwa akija kwenye tamasha lile aende na jezi ya Young Africans kwa sababu ndio timu ambayo yeye ameajiriwa kwa muda huo. Wako tayari aende na jezi hiyo na watamuaga kama nyota ambaye ametumikia kwenye timu hiyo muda mrefu. Siku chache nyuma, ukitoa mimi kusikiza mahojiano hayo, nilizungumza mimi na wewe, ukasema kwamba hujawahi kuona mtu anaagwa wakati tayari ameajiriwa na timu nyingine na huyo mtu ana mikakati na timu yake wakati ambao nyie mnataka kumwaga kwenye tamasha lenu. Nataka unieleze kidogo hapa. Ikiwa Jonas ameajiriwa na Young Africans mfano, Simba akataka aende kwenye Simba Day kumwaga akiwa na jezi ya Young Africans, mtaridhia?
Sasa ngoja na wewe ni si hili sikujibu, nakupa shule.
Shule nachukua, najibu nataka.
Hili sikujibu, nakupa elimu kwa sababu elimu hii haitakusaidia peke yako.
Mimi na mtazamaji Ahmed Ally.
Na huyu aliyesema. Ehe. Tuchukue mfano hizo timu mbili tu. Hapa tuweke utani pembeni. Unapoizungumzia jezi ya Yanga, hauzungumzii logo peke yake. Umeelewa? Una consider na sponsors ambao wapo kwenye jezi ya Young Africans. Umeelewa sasa? Unapozungumzia jezi ya Makolo, hauzungumzii logo peke yake. Unazungumzia na sponsors waliokuwa ndani yake. Unapozungumzia event ya Yanga na event ya Simba, hauzungumzii kuhusu sherehe tu peke yake. Unazungumzia pia haki za sponsors kwenye hizo sherehe. Yako makampuni, kwa mfano Young Africans, makampuni yameshatuma proposal hapa yanataka exclusivity ya hilo tukio. Najua pengine na wao makampuni yameshaanza kuapproach kwa ajili ya hizo exclusivity. Then kuna main sponsors wa hiyo club ambaye inabidi ya benefit na hizo event. Sio unanielewa sasa? Sasa kwa akili tu ya kawaida, sisi main sponsors wetu na main sponsors wa Makolo wana conflict of interest. Tunafanya shughuli inayofanana. Sijui, ndio maana nakwambia sometimes Mwalimu Nyerere nafikiri alishawahi kusemaga huu neno hili. Sikumbuki vizuri, lakini nafikiri alisemaga maneno haya kwamba mtu akijua una akili timamu akakueleza jambo la kitoto, unajua amekudharau. Sio unaelewa vizuri? Yaani mtu akajua wewe ni mtu mzima, akaja akuletea jambo la kitoto na wewe ukalikubali, huyo mtu amekudharau. Ndio wakati mtu anazungumza, wewe ungetoka umfikirie mara mbili. Yaani unachoniambia kina ingia vizuri akilini. Yaani sisi kwa mfano tunamchukua Mkude. Sponsors wetu wanataka wapate mileage za wachezaji wetu, wanataka wapate mileage na event yetu. Sasa shekhe, unamchukua Mkude na jezi yetu unampeleka kwenye event ambayo sponsors wa kule wana conflict of interest na sponsors wetu. Achilia mbali vitu vingine vyote hivyo, sio vya utani na kila kitu. We are talking about business, bro. Hapa nazungumza biashara. Hatuzungumzi favor sijui ya huyu alizaliwa wapi, katoka nyumba gani, najua na nani. Tunazungumza biashara, na tunaposema football ni biashara, lazima tuheshimu watu wanaotia fedha kwenye football. Kwa hiyo we are not there kwa ajili ya kuentertain fans wanaokuja au kuentertain mawazo yako. Tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha thamani ya watu wanaofanya sisi tuko hapa. Sasa nimekupa shule. Sijui Jona, Jona anaenda timu gani, mimi sijui.
Umetupa
Lakini hiyo timu kama na yenyewe itakuwa na shughuli zake inafanya, sidhani kama itafanya hilo jambo. Ndio maana nimekwambia siku ile mimi niko pale
kama likitokea
tena, ndo ikatokea kaja kwetu. Nitamsindikiza mimi. Si nataka kwenda, nitampeleka pale.
akishuka pale chini kwenye picha anazunguka na unakwenda na unaona
Nitampeleka. Maana swala mnaye, nitampeleka.
afu na utakuwa unaaga
Unajua ndo shida hii inayosumbua watu wengi sana. Nitakupa mfano mmoja wa mwanaume anayemwacha mkewe akiwa anampenda au mwanamke akamwacha mmewe akiwa anampenda. Yaani kuna vigubugubu.
sitaki nataka
Na hakuna kitu kinaumiza kama ex mwenye furaha.
Yaani hakuna kitu kinaumiza duniani kama kuwa na ex mwenye furaha. Yaani wewe umwache.
Sio kwa kila mtu lakini.
Watu wote duniani kaka, watu wote duniani. Hakuna kitu kinaumiza duniani kama ex mwenye furaha. Yaani umwache mtu, na sio umwache, umbwage. Unajua kuna kuachwa na kubwagwa. Jona amebwagwa. Umeelewa? Amembwaga. Alafu Jona akaenda zake Instagram akapiga picha akakunja nne namna hii. Atikisa mguu namna hii. Unanielewa sijui? Yaani Jona amembwaga. Alafu kaenda Instagram akapiga picha color pencil moja kali, laba kali, alafu amekunja namna hii. Atikisa mguu. Sasa DX leo inamuuma. Mbona lalamiki? Mbona haumii? Mbona nini na nini? Jona kanawiri kabisa. Na rangi imeanza kuonekana, rangi halisi ya Jonas Mkude baada tu ya kutengana na shida. Unajua kuna mahusiano ukiingia ndugu yangu yanakunyonya. Kuna msanii aliimbaga ile kwamba mimi nakonda wewe unanenepa, unaijua ile nyimbo? Ulikuwa mtoto sana. Linex huyo.
Asante Mjeda.
Umejazia Sande Mjeda. Unaona vijana wa Google wenyewe unajua mwisho mwisho tu hapo. Sande Mjeda aliimba yule nyimbo kwamba mbona mimi nakonda wewe unanenepa. Ndio hiyo sasa. Kuna mahusiano yanakunyonya. Kwa hiyo Jona ukimwangalia sasa hivi baada ya kutenganishwa na shida, kutenganishwa na barabara, kapiga picha yake moja namna hii, katulia. Kunja nne, rangi imeonekana halisi sasa. Yaani sasa hivi Jona hata ukimpiga picha na simu mbovu bado kitu kinang'aa.
Inaonekana
Katenganishwa na vitu vibaya. Na mtu muungwana kwenye peji yake pia kaisafisha.
tumeona.
Hataki mtoto azaliwe leo ajue Jona alipitia shida, ukasafisha pia. Katulia. Sijui anaenda wapi. Lakini na uhakika Jona atakapokwenda atakuwa ni mtu mwenye furaha kweli kweli. Kwa sababu kashaonyesha. Sasa ndugu zetu ndio wale madia X. Wao ushambwaga mtu. Sio utulie. Oh, tumeachana. Basi njoo ufuate vitu vyako. Kaa navyo. Basi njoo ufuate vitu vyako. Nini wewe? Ndio hayo hayo she. Unaachana na mtu mara tena kesi kwenye wajumbe wa nyumba kumi. Oh, nimeachana naye. Oh, lakini na nini sijui aje kumwangalia mwanae. Si atamuona hata Instagram, wewe mposti tu atamuona, hata status atamuona, wewe tulia. Bwana Nungu Nungu Master, picha moja tu DX ameanza kutapatapa. Siku Nungu Nungu Master Mungu akamjalia akapata timu, picha yake na timu. Na hiyo timu anayokwenda Jona impatie namba 20 hiyo. Ingempatia namba 20, si timu gani lakini ingempatia pia namba, afu Jona ivae pap, piga picha nyingine amekunja nne namna hii. Maana kuna picha nyingine zinazungumza unajua, Kuna picha mtu anapiga haina caption ametulia, lakini wewe kwenye kichwa chako unasoma caption. Unashota situation? Mtu anapiga picha kapost na haina caption, lakini wewe kwenye kichwa chako caption inasoma. Kiko wapi? Yaani hajaongea lakini wewe unayosoma, mbona kama kaandika kiko wapi? Uliona cha nini? Unaelewa? Yaani kuna maneno anakujia, uliona cha nini? Sasa Jona afanye hivyo, akipata timu apige picha nyingine na jezi yake ya timu mpya, apost amekunja nne kama kawaida.
Akija kwenu jezi namba 20 mtampa.
Asijui. Akija kwetu tuanze kujaribu sio anavaa jezi. Bana jezi namba 20 kwetu. Zawadi Mauya Kama viongozi wao wanafaa, lakini nimezoea huko atapokwenda. Kama atampatia, atapatia, atapata.
Yanazungumzika lakini.
Tutajua watazungumza wachezaji wenyewe. Ila Jona akipata namba 20 yake, hata basi asipate namba, akae tu na jezi yake ya timu mpya atulie. Hapo asiandike caption hata moja.
4.
Mimi Jona rafiki yangu, tamshauri Jona.
4. Akunje 4 tu.
Akipata timu mpya, kwa sababu nimegundua DX anamfuatilia sana. Asiposti maneno yoyote, sijui alhamdulillah namshukuru timu mpya, asiandike chochote. Picha ya kwanza Jona akiwa na timu yake mpya, Mungu akimsaidia, apige akunje nne afu iangalie kamera hivi. Makolo ataweka wenye caption, nakwambia. Mbona kama hatusema huyu? Atambia. Wewe umembwaga mtu, tulia. DX, tuliza pressure.
Ali, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako.
Shule umepata lakini vizuri.
Nimepata.
Kwa hiyo sijui timu gani itamchukua Jona.
Tumepata, sio nimepata peke yangu, tuko wengi.
Pata wewe na wenzako. Sijui timu gani itamchukua Jona. Lakini unapozungumza event kubwa kama ya Yanga, Sio event tu ambayo ni ya football peke yake. Mtu mmoja bana juzi kati niliona ametoa mfano anasema niliona Barca wametangaza watakuja kumwaga Lionel Messi baada ya kukamilisha uwanja wao. Kitu kama hicho niliona hiyo story. Mtu mmoja akanitagi pale, unajua bongo tena, kanitagi pale, kaandika caption ndefu, na mimi ni mtu sana ambaye nashinda mtandaoni, kasoma caption yake vizuri. Nikamwambia naomba namba yako. Kwa sababu nikikujibu au kuandikia hapa nitafanya jamii kubwa ione kwamba ada ambayo wazazi wako waliolipa ni bora wangefugia kuku afu ukapewa wasimamie. Kwa hiyo nikachukua namba yake nikampigia, nikaanza kumpa shule sasa. Kampa shule kwanza, kwa nini Lionel Messi aliondoka FC Barcelona. Na sio tu, unajua Messi sasa hivi alivyokuwa anataka kurudi baada ya kumaliza contract yake na PSG, kama ulifuatilia interview aliyoifanya, alichokizungumza Messi ina maana kinakurudisha kwenye departure yake Barcelona, alivyoondoka, nini kilikuwa kiko kwenye moyo wake na hajakisahau. Yaani kama miaka miwili Paris, lakini hajakisahau kilichomuondoa Barcelona. Usikuwa unanielewa? Na yule ndio gwiji pale. Unajua gwiji, Lionel Messi ni gwiji pale Barcelona, mtu anaheshimika sana. Umeelewa? Kwa Barcelona Lionel Messi hajasahau kilichomuondoa Barcelona. Hajasahau na amekirudia. Siku anaondoka alitoa machozi ambayo wanasemaje wanadamu, kuna msemo mmoja wanasema utaelewa kila kitu pindi ambapo machozi yako yatakapoanza kuzungumza kwa niaba yako. Yaani kuna hatua itafika kwenye maisha yako, kinywa chako kitafunga, alafu machozi yatazungumza kwa niaba yako.
Ni machozi.
Ndio machozi yale ya Lionel Messi siku ile. Yaani kuna vitu alikuwa navyo kwenye kifua chake, anatamani aviseme, lakini machozi yakamuelezea Messi anajisikiaje. Miaka miwili baadaye watu wakidhani anarudi FC Barcelona, na Barcelona wamefanya kweli jitihada. Of course amekiri rais wa Barca Laporta, fanya jitihada ya kutaka kumrudisha. 2 years baadaye Messi anachagua kwenda Marekani, na anasema sio kwa sababu ya fedha nimefanya mimi nikishindwe kurudi, ni jinsi nilivyoondoka, sijasahau. Sasa Mkude atasahau? Yaani miaka miwili Messi anakumbuka.
Hii ni elimu ya pili anapewa mtu mwingine sasa.
Mtu huyo huyo.
Mtu huyo
Nakwambia hivi, Messi miaka miwili hajasahau, Mkude mwezi tu eti asahau
Sasa. Lakini alizungumza mwenyewe kwamba amepokea vizuri, anashinda.
kwamba Ndio sasa kuna siku Mkude machozi atamwakilisha. Sema wewe unajua ukiwa unanihoji mimi inabidi upate faida ya vitu vingi sana. Mimi nakupa maneno mazito she.
Na ninapata.
Yaani mimi ni nani yule? Naitwa nani yule Priva? Yule ngungi nani?
Ndugu ya Thiong'o
Ngungu mimi ni mtu mkubwa kuliko. Yaani kama ningeandika vitabu saa hizi shekhe, ungekuwa na vitu wanafunzi wanavitumia miaka mingi kuvisoma. Naongea kwa kodi sana, kuna vitu naongea kwa kodi sana, utulize kichwa unielewe. Nakwambia kuna kipindi mwanadamu, na ndio kipindi ambacho wewe utaelewa kila kitu kwenye maisha yako. Kipindi ambacho machozi yataongea kwa niaba yako. Yaani kinywa kitafunga. Hutakuwa na nguvu ya kuzungumza, alafu machozi yatakusaliti, yatazungumza. Sasa watu wenye akili watazama machozi yako wataona okay. Ndio kipindi tunamtazama Lionel Messi fanya press yake ya kuondoka Barcelona. Tazama Lionel Messi, mnamtazama analia. Watu wengi wanajua Messi analia kwa sababu kakaa muda mrefu basi toka mtoto, kwa sababu anaacha ndugu zake, anaacha familia nini. Lakini kumbe ndani yake Messi analia jinsi anavyoondoka pale Camp Nou. Analia jinsi ambavyo watu wanamuondosha pale. Na yeye hakuwa kwamba yeye anaondoka kwa kupenda. Ukifuatilia vizuri watu wanavyomuondosha kwenye klabu wanayopenda, wanamuondosha pale. 2 years kaka, Messi angeweza kurudi Camp Nou.
hajasahau.
Na alipoulizwa kwa nini hujarudi, amewakumbusha kwamba na wasiwasi kile kilichoniondoa kipindi kile kisije kanitokea tena. Hajasahau. Mkude mwezi. Jona huyu huyu Kino Klein, toto ya mji.
Sheikh, tumemaliza Sheikh.
Maka Jona ujue sio mtu wa nini ujue. Tauni asahau mwezi.
Kino boy.
Nyie Jona apige tu ile picha kakaangu. Anisikiza Jona Mkude Gerard Nungu Nungu Master. Ukipata timu mpya ndugu yangu, popote ulipo Nungu Nungu Master.
Popote alipo.
Ukipata timu mpya na kuomba mdogo wako, nipo chini ya miguu yako. Piga picha moja kali, alafu kunja nne kama picha yako ambayo umepost ya mwisho hapo Instagram. Kunja nne alafu iangalie kamera. Usiweke caption. Caption tuachie sisi kaka. Tuachie.
Ally, asante sana.
Shukrani sana bwana.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana boss, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.